Mimi naitwa Mhandisi Faustini Kataraia, ni meneja mradi wa ujenzi wa SGR kipande cha pili cha kutokea Morogoro mpaka Makutopora mkoa wa Singida. Mara nyingine Makutopora wengine wanajua hii ya Dodoma, lakini Makutopora ya Singida kilomita 100 kutoka pale Dodoma. Kwa hiyo jumla ya mradi huu ni kilomita 336 za njia kuu na kilomita 86 za njia za mapishano kwenye vituo, na jumla yote ni kilomita 422. Utaona hivi vibao viwili nyuma yangu hapa ndipo tunapokutana kipande cha kwanza cha Dar es Salaam na kipande cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Makutopora. Kipande cha Dar es Salaam utaona kina kilomita 205 kwa njia kuu, na sisi tunaanzia hapa kwenda upande wa Makutopora. Kwa hiyo ukienda hivi ni route 1, ukienda hivi ni route 2. Utaona na route 1 upande huu wameshaanza tena upande huu kwenda. Mmeziona hizi kazi mnazoona zinaendelea huku, ni wameanzia hapa wataenda kukutana upande ule kule. Hapa kuna kazi kubwa zinazoendelea sasa hivi. Sisi tumeanza baadaye kidogo. Mradi huu umeanza mwezi wa pili. Rasmi umeanza mwezi wa pili, ndio tulimkabidhi mkandarasi site tarehe 26. Na utatuchukua miaka mitatu, miezi 36 mpaka mwaka 2021 Februari tena tarehe 25 tutakuwa tumemaliza. Kazi kubwa zinazoendelea kwa sasa hivi ni ukataji, kwanza kusafisha eneo, halafu tunakata udongo ule usiohitajika. Mtaona tunakata kwa viwango mbalimbali. Mahali pengine tunakata sentimita 40 au milimita 400, lakini inaenda hivyo. Sehemu nyingine tunakata mita 1, sehemu nyingine tunakata mita 2, sehemu zingine tunakata mita 4 kwenda chini kuondoa ule udongo mbaya. Kama mnavyoona eneo hili ni tambarare na mtaona zaidi ni tambarare, ni eneo la chini, ni uwanda wa chini, ni uwanda ambao una udongo usiokuwa mzuri. Kwa hiyo lazima tukate kiwango kikubwa kuutoa, alafu tuanze tena huko huko chini kujenga, kujaza kifusi kizuri ili tupate msingi mzuri wa reli yetu. Kwa hiyo shughuli kubwa mojawapo inayoendelea sasa hivi ni ukataji na ujazaji wa kifusi. Kazi nyingine kubwa inayoendelea ambayo hasa ndio ingetangulia kuwatajia ni kazi ya usanifu. Kama mnavyofahamu mradi huu ni sanifu na jenga. Kwa hiyo kazi ya usanifu inaendelea. Kazi kubwa nyingine inayoendelea ni utoaji wa ardhi, tunaita land acquisition. Kwa hiyo kuna kikosi huku, tuna mshauri wetu ambaye mshauri mwelekezi ambaye anafanya kazi ya utoaji ardhi, ambaye ni mthamini mkuu wa serikali, ndio anafanya hiyo kazi kuanzia hapa mpaka Makutopora, na wenyewe wako site wanaendelea. Kazi zote hizi zinaenda kwa pamoja. Wakati huo mkandarasi anaendelea kuongeza wafanyakazi, anaendelea kuongeza vifaa vya ujenzi, na hatimaye kazi nzima itakuwa inaenda kwa mfuatano namna hiyo. Kuna kazi nyingine kubwa ambayo tumeshaianza ni ujenzi wa njia ya umeme. Kama mnaofahamu, mtakuwa mmesikia kutoka kipande cha kwanza Dar es Salaam kwamba tutakuwa na njia yetu ya umeme ambao ni kilo ni KV 220 ambao utaanzia Dar es Salaam na kuendelea mpaka hivi, ingawa utaungwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hapa wenzetu wa TANESCO ambao tunashirikiana nao wameshapita. Tuna timu ya pamoja ambayo inamhusisha TANESCO, TRC na mshauri mwelekezi ambaye ni Korail pamoja na Yapi Mekezi, wanapita kuangalia kufanya tathmini ile ya awali ili kuweza kujua tunahitaji kiasi gani cha waya na nguzo na ni wapi tutaweka vituo vya umeme. Upande huu tutakuwa na vituo vipatavyo 7 vya umeme. Vile vituo vya kupozea tunaita substations zitakuwepo 7 kuanzia hapa mpaka Makutopora. Kutoka kwenye hivi vituo ndipo umeme unapozwa kutoka hiyo 220 kwenda kwenye KV 25 ambayo ndio treni yetu itakuwa inatumia. Hapa kama mnavyofahamu tunapita sehemu moja ambayo ni korofi sana, mtakuwa mnaifahamu sana, ni ile ya Kilosa kwenda Gulwe. Sehemu hii ina umbali kama wa kilomita 83. Eneo hilo reli hii tumeamua kuipitisha milimani. Kwa hiyo kwa kupita milimani maana yake nini? Tutakuwa na madaraja makubwa ambayo tunaita viaduct.
Tutakuwa na madaraja makubwa ya kawaida, tutakuwa na makaravati pia, lakini pia tutakuwa na tunnels sasa au matundu ambako tunachoronga milima na kupita chini. Mataneli tutakayokuwa nayo huku yana urefu, kiyaunganisha yana urefu, jumla ya urefu wa kilomita 2.7, lakini yenyewe yako manne. Nyingine unakuta mita 800, nyingine mita 400. Nitawaonyesha tutaenda kufika mahali ambapo tunaandaa tayari kwa kuanza kutoboa tunnel. Tuna stesheni 8 katika kipande hiki. Stesheni ya kwanza iko Mkata, tutajenga Mkata. Stesheni ya pili tutajenga Kilosa. Stesheni ya tatu tutajenga Kidete. Stesheni ya nne tutajenga Igandu. Stesheni ya tano itakuwa Dodoma mjini. Stesheni ya sita itakuwa Bahi. Stesheni ya saba itakuwa Makutopora. Tuna na stesheni nyingine hapo. Jumla zitakuwa 8. Na hasa stesheni 8. Swali lingine.